Ni mwezi sasa tangu kifo cha msanii Wema wa Shilingi kufariki na kifo hiko kuzua utata, huku baba yake akiongea maneno mengi sana ambayo yalizua taharuki kwa watu wengi, hasa wale wadau wa filamu nchini Tanzania. Lakini leo wasanii wamefika hapa katika kituo cha polisi cha Buguruni kwa ajili ya kufuatilia kisa na mkasa na taratibu zote kufuatiliwa, ili kile ambacho wao wanadai ya kwamba marehemu Wema wa Shilingi hakufa kwa vidonda vya tumbo, bali kuna kitu kilitokea, na hiki ndio kitu ambacho wasanii hawa kimewafanya wafike hapa wakiwa na madai kufukuliwa mwili wa Wema ili uchunguzi ufuatiliwe. Mimi naitwa W13 wa 69 Media, fuatilia mkasa huu kupitia hapa kwenye channel yetu, lakini ukisubscribe utakuwa umefanya vizuri zaidi.
Yaani yeye alivyoona mimi nimekataa lile tukio la kuja kufanya shughuli nyumbani kwangu kutokana na imani tofauti. Sasa yeye akaona labda mimi nimemtenga au nimemkataa. Ile mimi sikumtenga, yule ni mwanangu. Kwa sababu mtu akishafika miaka 18 ana haki ya kuchagua anachokitaka. Lakini sio kama nimefurahishwa, lakini sikufurahishwa, lakini imebidi kwa sababu mtoto kishakubali na tukawa tunaishi kama kawaida. Kwa hiyo yeye alichochukulia kile kwamba huyu mimi baada ya kukataa, maana hata yeye mwenyewe anasema kwenye maelezo yake mule aliandika sana kwamba baba alitutenga. Mimi niliwatenga kwenye lile tukio, lakini sikumtenga mwanangu. Mimi sikumtenga mwanangu.